So, Mariam, as we were talking, tonight we're launching the Sema Jambo Awards. This is why I have this beautiful trophy with me. And tonight we have four award winners. Have I told you about this yet, or am I springing this to you on the stage?
I feel ambushed. But of course, I knew we'd have some awards. You know, the program is very clear, isn't it? Yeah. Sasa hivi inabidi nirudi katika lugha ambayo imetuleta hapa, ambayo ni lugha ya Kiswahili. Tutakuwa na tuzo ambazo tutawapa watu kutoka makundi aina mbalimbali. Tutakuwa na tuzo ya kuangalia utamaduni ya tuzo hiyo ndio inayojulikana kama Art and Culture. Vile vile tutaangalia tuzo ya uandishi na utangazaji, alafu pia tutapata kuburudishwa na mwanamuziki wetu Nasir mwenye sauti nzuri kabisa na lahaja nzuri sana ya Kiswahili. Alafu pia tutaangalia tuzo nyingine ambazo hata kama hazijahusiana na Kiswahili moja kwa moja, lakini tuzo hizi zinaangalia shughuli mbalimbali ambazo watu wameweza kufanya katika jamii yetu. Kwa hiyo tutakuwa na tuzo moja ya ambayo inajulikana kama Community Champion Award. Alafu vile vile tutaangalia Lifetime Award ambayo ni kitu ambacho ni muhimu sana, na atakayepata ni mtu ambaye atakuwa amefanya mambo makubwa zaidi ya kumwezesha yeye kupata hiyo hadhi. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuburudika na chakula chetu cha Kiswahili, nafikiri tuwe tunasubiri kuona ni kina nani watapata tuzo hilo. Kwa hiyo nafikiri kwa machache naona nikurejeshee.
Asante, Mariam. Just a quick translation. For the awards, the Sema Jambo Awards, tonight is the inaugural event, the first Sema Jambo Awards. We will have the Sema Jambo Arts and Culture Award, the Sema Jambo Media and Broadcasting Award, the Sema Jambo Community Champion Award, and the Sema Jambo Lifetime Achievement Award. Ladies and gents, enjoy your main course.
Kwa hiyo muendelee kuburudika na ku enjoy chakula chetu. Haya basi.